Ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya. Mimi simpongezi tu rais hivi hivi, bali nampongeza kwa kuzingatia vigezo vitatu vya leadership. Kwanza, ujasiri; pili, uthubutu; na tatu, kujiamini kwake. Katika falsafa za kiongozi bora, akiwa na misingi hii mitatu anakuwa kiongozi bora. Ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya, makamu wa rais na waziri mkuu wake pamoja na serikali yote kwa ujumla. Pongeza sana Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, naibu wako na watendaji wote wa wizara hii. La pili, ni kweli katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 na hata sera ya habari ya 1993 inazungumza juu ya kwamba kila mtu ana haki ya kupata habari. Sina haja ya kwenda ndani sana. Lakini haki ya kupata habari, wajibu wa kupata habari, vyote hivi vinategemeana. Haki bila wajibu haiwezi kwenda. Si kwa sababu tu katiba inatamka na Tanzania imeridhia matamko ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, bali watu wavunje sheria tu kwa makusudi kwa sababu katiba imetaka hivyo. Sidhani kama hiyo ipo. Waandishi wa habari wa nchi wanafanya kazi kubwa sana. Vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sisi waandishi tunasahau. Mwandishi ni sub soldier. Mwandishi wa habari ni sub soldier, ili lazima walielewe. Hakuna nchi yoyote duniani, mimi siamini na sijawahi kuona kwamba vyombo vya habari vinaweza kuamka tu, magazeti yanatukana tu, watu wakakaa kimya. Ndiyo maana ya kuwa na state. State maana yake ni kuprotect citizen wake katika taifa lile.